Basi kwa yule anayeandika somo linaitwa Maagizo 9 ya Bwana Yesu kwa watu wote katika Mathayo sura ile ya 7. Naposema haya naomba uende moja kwa moja hiyo Mathayo sura ile ya 7. Mathayo sura ya 7 kuna maagizo mengi Bwana Yesu ameyatoa. Nataka nikwambie haraka haraka maagizo 9 ni ya muhimu sana, kwa sababu hayo maagizo aliyatoa kwa ajili yangu na anayatoa pia kwa ajili yako. Agizo la kwanza anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Agizo la kwanza ambalo Bwana wetu Yesu Kristo analitoa katika hii Mathayo sura ya 7 anasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa. Msihukumu msije mkahukumiwa. Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa nini anasema haya? Katika ulimwengu wa leo ni rahisi sana kuwanyoshea vidole wengine. Ni rahisi sana kuwahukumu wengine. Lakini Bwana Yesu anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Ni rahisi tu, mfano unaambiwa, unasikia tu katika ulimwengu wa leo. Kuna mtu mmoja ameiba, inabidi achomwe moto. Unaweza kusema achomwe moto. Ni rahisi sana. Mwizi tena wamkange kabisa. Sawa umesema. Alafu ghafla unaambiwa lakini huyo ni ndugu yako, utasemaje? Asamehewe. Unaona ulimwengu wa leo watu walivyo wanafiki. Unasema afe kabisa, afe kabisa, alafu ghafla unajua huyo ni ndugu yako. Basi asamehewe, na unaanza kulia kumwombea msamaha. Ulimwengu umejaa unafiki. Sasa Bwana Yesu anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Usipende kuhukumu. Watu wa Mungu mambo mengi sana wanapenda kuhukumu. Usipende kuhukumu, kwa sababu hata wewe unaweza ukahukumiwa. Katika maisha yako ishi maisha ambayo Biblia inasema ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Maana yake mfanye maamuzi ya haki. Usimuonee mtu. Sasa Bwana Yesu anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Katika maelekezo anayoyatoa, naamini hilo elekezo unalifahamu. Usiwe mtu wa kupenda kuhukumu. Usiwe mtu wa kupenda kuhukumu. Kabisa, usiwe mtu wa kupenda kuhukumu. Mtu anaweza akaumwa tu kidogo akasema, katenda dhambi huyu ndio maana anaumwa. Una uhakika wote wanaumwa wanatenda dhambi? Jibu si kweli. Hajafanikiwa hili jambo mwaka huu kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Una uhakika ndio ilivyo kweli? Kanisa haliendelei kwa sababu ya fulani na fulani. Una uhakika ndio kwa usahihi? Una uhakika? Sasa Biblia inasema, au Bwana wetu Yesu Kristo anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Maana yake kuna mambo mengine unavyowahukumu watu ujue yatageuka. Mstari wa pili anasema hivi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayehukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Yaani kipimo kile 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 ndicho ambacho mtapimiwa. Kwa hiyo ikitokea labda kuna mtu amekosea, ukachukua maamuzi magumu sana, ni kweli siku ukikosea wewe itakuwaje? Maanake achukuliwe maamuzi magumu kama yale. Sisemi haya labda mtu afanye dhambi, hapana. Biblia inasema kwa habari ya dhambi, dhambi ikemewe. Kwa kuikemea dhambi sio kuhukumu. Ukimkemea mtu anayefanya dhambi hujamhukumu, unamsaidia. Wewe ndio mtu mwema sana mbele za Mungu. Kwa sababu unaweza ukaiponya roho yake kama ukimwambia maneno magumu sana kwa sababu ya uovu wake ili auache. Wewe ni mtu unayestahili sana mbele za Mungu. Lakini hatufiki hatua ya kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili katika maagizo 9 ya Bwana Yesu kwenye Mathayo sura ya 7, jambo la pili, toa kwanza boriti katika jicho lako, ndipo jicho lako litaona, litapona na uwe na uwezo wa kuona vibanzi kwenye macho ya wengine. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo jicho lako litapona na hapo utakuwa na uwezo wa kuona vibanzi kwenye macho ya wengine. Hii ina maana gani? Shughulikia kwanza matatizo yako, ndipo uwe na ujasiri wa kushughulikia matatizo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme mfano mzuri sana. Mchungaji ametuasa kwa habari ya kuwahi ibadani, kuja kanisani. Yeye mwenyewe ni mfano hai. Kwa yeye mwenyewe ni mfano hai. Maana yeye mwenyewe yupo ibadani, yupo kanisani, yupo.
Hata wewe inawezekana ni kiongozi, nitoe mfano, wewe ni kiongozi wa vijana. Unaweza ukawalaumu sana vijana wiki hii kwa sababu wewe siku hiyo uliwahi, halafu wiki ijayo wewe mwenyewe ukachelewa au usije. Hapo ndipo ambako tunajikuta mambo yanaingiliana na mambo yanaanza kuharibika taratibu. Ni kwa sababu watu wako tayari kuhakikisha wanatoa boriti kwenye macho ya wengine, afu macho yao yana vibanzi. Yaani wao wana matatizo makubwa zaidi kuliko wale ambao wanataka watengeneze. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema haya, anataka ushughulike kwanza na matatizo yako. Usiwaambie watu acha dhambi alafu wewe mwenyewe unatenda dhambi. Usiwaambie watu acha ulevi, wewe mwenyewe ni mlevi, unalewa pombe. Usiwaambie watu acha uongo, uongo haufai. Ni kweli uongo haufai, lakini hata unayesema kwamba uongo haufai usiwe muongo. Ndio maana anasema toa kwanza boriti kwenye jicho lako. Mathayo 7 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema hivi: basi mbona kukitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi kwenye jicho la ndugu yako. Bwana Yesu alikuwa anaongea lugha ya mfano, lakini mfano unaoeleweka wazi. Watu wengi huangalia makosa ya wengine, hawaangalii makosa yao. Watu wengi huangalia hatia za wengine, hawaangalii hatia za kwao. Watu wengi wanaangalia vitu ambavyo wengine wanafanya ambavyo havistahili, hawajiangalii wao. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo macho yako yataona, hata uwe na ujasiri wa kuambia wengine. Kama unasema tu mtoto wa fulani ana kiburi, sasa wa kwako inawezekana ni zaidi ya kiburi. Wanaitwa manunda mitaani. Wewe unaenda mtoto fulani ana kiburi kweli, unatangaza, alafu watoto wako wanaitwa manunda. Yaani wachavuke eneo la kiburi, wako mtaa mwingine kabisa, watu wamesema hawa sasa ni manunda. Itakusaidia nini? Yesu anataka utengeneze kwanza kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Safisha kwanza kikombe chako, usiseme kwa fulani wachafu kweli. Wewe vipi kwa upande wako? Sasa haya ni maelekezo kwangu na kwako. Anayeyatoa ni nani? Mwenye kanisa, Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Lakini jambo la tatu anasema hivi, msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Moja ya maelekezo ambayo Bwana Yesu anayatoa katika hii Mathayo sura 7 anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Mathayo 7 na ule mstari wa 6. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwalalua. Bwana Yesu anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Unalifahamu hili neno lina maana gani? Ndio maana ya darasa la Jumapili. Kama una swali pia unaweza ukauliza. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Bwana Yesu anakataza kuwapa mbwa kilicho kitakatifu. Unajua mbwa ni akina nani? Mbwa ni kundi la waovu. Zaburi 22:16. Hebu tuende hapo Zaburi 22:16. Zaburi 22 na ule mstari wa 16. Hawa mbwa 22:16. 22:16 Zaburi, Biblia inasema hivi: kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono yangu na miguu. Kusanyiko la waovu. Wanaitwa mbwa alafu ni kusanyiko la waovu. Biblia inasema usiwape mbwa kilicho kitakatifu. Maanake kuna maeneo mengine mtu jamii ya mbwa hataki kupewa hiyo nafasi. Hawezi akapewa uaskofu mbwa wa kiroho. Hawezi akapewa uchungaji mbwa wa kiroho. Hawezi akapewa ukuu wa idara fulani mbwa wa kiroho. Maanake kama ni mbwa, hiyo nafasi haimfai, kwa sababu Biblia inasema kitakatifu hawataki kupewa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nimemkwaza? Biblia inasema kundi la waovu, maana yake wanaofanya mabaya. Halafu hao ndo wanapewa kitakatifu, mfano nafasi ya ukuhani anapewa mbwa. Atawafanya kuwa mbwa wote walio chini yake.
Hata kemea mabaya yanayofanywa na mbwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mbwa kiroho. Sasa hii ni lugha ya rohoni. Yesu anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Unaweza ukawaza kimwili tu bana, unajua mbwa tunawafahamu wale mbwa, tusiwape. Sasa mbwa tabia yake ni kula ovyo ovyo, kula mauchafu manini, si ndio mbwa huyo? Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi kuwa mfugaji au ulishie kuishi na wanyama, unaweza kugundua mbwa ana tofauti sana hata na paka. Paka msafi msafi kidogo. Yaani kuna vitu anaweka kwanza, anaangalia, hapana, anaacha. Mbwa jalalani, sijui wapi, vitu vichafu vya kila namna mbwa yeye anaweza. Sasa mbwa wa kiroho maana yake ni mtu mwovu, mtenda mabaya, anayefanya mabaya anaitwa mbwa. Nimesema pia mbwa ni roho ya uzinzi na uasherati. Manake mtu mwenye roho ya uzinzi na uasherati, nafasi ya maeneo nyeti matakatifu hastahili. Ndio maana Yesu anasema msiwape mbwa. Agizo huku anasema usihukumu, lilikuwa ni agizo kwa mtu mmoja. Lakini kwenye kuwapa mbwa anasema jumla, maanake nyinyi si kanisa hai la Mungu. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Hapo hapo namba 4, maelekezo ya Bwana Yesu, usitupe lulu zako mbele ya nguruwe. Usitupe lulu zako mbele ya nguruwe. Hiyo hiyo Mathayo sura ya 7 mstari wa 6. Usitupe lulu zako mbele ya nguruwe. Maana yake kuna watu ni nguruwe. Huwa najiuliza kuna watu wanasema nguruwe najisi, nguruwe najisi, nguruwe wa kimwili. Lakini wangejua Biblia inazungumza mambo ya rohoni sana, kwamba kuna watu ni nguruwe. Nguruwe maana yake ni mtu mchafu kiroho, mtu ambaye ni najisi kiroho, mtu ambaye hana Yesu ni nguruwe. Kwa kama kuna mtu yuko busy kusema nguruwe, nguruwe si najisi. Sasa nguruwe ni yule ambaye hana Yesu. Halafu akiwa tu na Yesu anakuwa sio nguruwe, anakuwa kondoo. Mambo ya Biblia, anakuwa kondoo. Sasa nguruwe hawataingia mbinguni. Nguruwe ni mtu ambaye ni najisi kiroho. Mbinguni wataingia kondoo peke yao. Sasa Biblia inasema usitupe lulu zako mbele ya nguruwe. Mathayo 7 mstari wa 6. Nguruwe ni watu wasio na Yesu Kristo. Kwa kuna baadhi ya mambo usiwaambie, ndio maana yake. Mfano mtu aina ya nguruwe kamwambia, hebu tuingie kwenye mambo ya kufunga na kuomba, naomba nikwambie hawezi. Hana Roho Mtakatifu, hamjui hata huyo Yesu. Alafu unamwambia eti tuingie kwenye mambo ya kufunga na kuomba. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa kuna maombi si ya kikanda, si jamani mkoa wa Dar es Salaam wote tunafunga na kuomba. Kila mtu ana Mungu wake, maana hapo anatajwa akina Mungu karibia 7. Hawa watu hawezi kuwa kundi moja. Ni heri useme kila mmoja aombe kwa Mungu wake. Na tunajua Mungu wa kweli ni mmoja. Huyo wa kweli atatusikia sisi, tuyo wa kwake basi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hii Mathayo sura ya 7 inasema neno hili ya kwamba msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Mstari wa 6. Maanake vitu vya thamani vya kwako wasipewe nguruwe. Msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao. Maanake mambo mengine ukiwashirikisha wao, yani ni kitu ambacho hawakielewi. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano. Haya matukio kwangu sasa yameshafika kama matatu. Na ni matukio ambayo yananiogopeshaga sana mimi binafsi. Kuna siku kuna mtu fulani baba yake mzazi alikuwa anaumwa sana, yuko hospitalini. Yule mtu kuna neema ya Mungu wala sifahamu, akajikuta anaona namba yangu akanipigia simu, kaiona tu mtandaoni. Tuko hospitalini, baba anaumwa na hali ni mbaya, naomba umuombe baba yangu. Anaponiambia vile tu nasikia sauti nasema huyu harudi, maana yake ndo wakati wake anaondoka duniani. Nakupa mfano kwamba usitoe vitu vyako vya thamani kwa nguruwe. Ndio maana hilo andiko kwamba usitoe lulu zenu mbele ya nguruwe, watazikanyaga na watawageuka. Nimeambiwa, maana yake pale sasa ningeanza kusema Bwana sema huyu mtu hata atakufa hataishi. Natoa mfano, ningeelewekaje? Ni kweli kabisa Mungu amesema na amesema. Ile sauti nimesikia na haijawahi kunidanganya kwamba huyu basi tena basi. Ningesema unajua nini, baba yako yani hana muda mrefu anakufa. Yule mtu ndio unasikia kwamba watawageuka, wataanza kuwalalua. Maana yake angeanza, nimemwambia mtumishi amwombee babangu, amesema yani ndo anamlani, ndio kamuua. Kesi inaweza kukugeukia. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu vingine sio vya kuwapa nguruwe. Maana yake kama watu hawezi kumwamini Mungu wako, kama hawezi kujua siri za Mungu, namna Mungu anaongea, ukijichanganya unaweza ukaharibikiwa wewe. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri sana kujua ni kitu gani niseme Mungu anataka niseme, kingine nisiseme. Ambavyo hajakuruhusu kusema usiseme, alivyokuruhusu kusema sema. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tukio likaja likatokea tena wakati mwingine. Nikaambiwa tena habari za mtu mwingine. Yule mtu tena hali yake ilikuwa hoi, japo sio sana wa kawaida kawaida, ni kama anauma, yani anajisikia kuumwa. Alafu naambiwa huyu hatarudi, maana yake ndio mwisho wa kwake kulingana na mbingu zenyewe. Ikaja ikatokea vile vile. Na hilo tukio tena baadaye likaja likatokea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema usitupe vitu vyako vya thamani mbele ya nguruwe. Maana yake kuna watu ni nguruwe wa kiroho. Kuna vitu ukiwaambia, kwa sababu wao ni nguruwe, watavilalua, watavikanyaga. Ndio Biblia inavyosema, watakugeuka. Kwa maelekezo ya Bwana Yesu, namba 3, katika Mathayo sura 7, msiwape nguruwe, usitupe lulu zako mbele ya nguruwe. Manake nguruwe nimesema ni watu wachafu. Kuna mtu unaweza ukamwambia, ni heri umwambie okoka, njoo kwa Yesu. Ukamwambia mtu naona roho ya mauti, yani hapo hapo anafunga safari kwenda kwa mganga wa kienyeji. Maono yako ni yani haijafanya kazi. Yani unamwambia mtu ili asaidike, aende kwa Yesu apate usalama, yeye anaenda kwa mganga kutambika. Sasa kuna uwe makini na nguruwe wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo na hiyo ndio namba 4 Bwana Yesu anatuasa katika Mathayo sura ya 7. Lakini jambo la 5, omba utapewa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, nimesema omba na utapewa. Hiyo namba 5. Omba na utapewa. Omba na utapewa. Maana yake tumepewa kibali cha kufanya maombi ili tupewe. Tumepewa kibali cha kufanya maombi ili tupewe. Omba utapewa. Maana yake umepewa uhuru wa kuomba kila ambacho utaomba mbele za Mungu. Wakati mwingine jifunze kung'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania kama Yakobo alivyong'ang'ania kwa malaika. Ng'ang'ania. Ukweli ni kwamba ukiomba utapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwamba Mungu naomba unilinde huu mwaka, ndio maana unaishi leo. Kabisa. Unaishi kwa sababu ulimwambia Mungu akulinde na akachagua kukulinda. Lakini pia kwenye kuomba hapo kuna kanuni zake. Kuna mahali anasema hivi hapo hapo 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hizi ni kanuni tatu za kimaombi. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kutafuta. Mfano ukisoma Isaya 45, Mungu anamwambia Koreshi, nitakupa hazina za gizani ambazo ziko kwenye eneo lililositikirika. Manake hizi maombi yake kwamba akihitaji hazina, manake zitafutwe ziliko zije. Kwa kwenye maombi kuna kuomba tu, kuna kutafuta na kuna kugonga. Unagonga kwenye ufalme wa Mungu. Unatumia mamlaka ya Kristo kwamba ninaomba kwamba mke wangu yuko wapi, kama unahitaji mke. Kama ni mume wako unaomba kwamba huyo na atokee. Kama kuna kamba za chuma zimemfunga unamfungua na anafunguliwa. Hizo ni kanuni za kimaombi. Bwana wetu Yesu Kristo anatuelekeza.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni namba 5. Namba 6, unayopenda kutendewa watendee na wengine. Maelekezo mengine Bwana Yesu anayatoa hapa ni kwamba yale ambayo tunapenda sana kutendewa na wengine, na sisi tuwatendee. Ulimwengu wa leo ni kinyume. Baadhi ya watu ni kinyume. Wanapenda sana kutendewa mema, wao hawapendi kutendewa mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja siku moja ananiambia kuna mtoto wake kwamba yani hanipigii simu kabisa. Hai. Nikamuuliza, hivi wewe mara ya mwisho ulijaribu kumpigia lini? Kwa kweli sikumbuki, yani hata zaidi ya mwaka. Lakini anavyolalamika, yani ile ni dhambi mbaya sana yule, kwa nini hajampigia simu? Hadi ananishirikisha mimi maombi kwamba si kawaida, kwa nini hanipigii simu? Mstari wa 12 Biblia inasema hivi, basi yote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni hivyo hivyo, maana ndio Torati na manabii mnayotaka watu wawatendee. Kwa wewe kama unaweza kuwaonyesha watu wengine kiburi, wakikuonyesha kiburi wewe unaanza kulalamika, hayo ni makosa. Yale unayopenda wewe utendewe, watendee wengine. Hayo ndio maelekezo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayatoa katika hii Mathayo sura ya 7 mstari wa 11. Hupendi kukosewa, usiwakosee wengine. Hupendi kuonewa, usiwaonee wengine. Hupendi kusalitiwa, usisaliti. Yale ambayo wewe unapenda watu wakutendee, watendee na wao yale yale. Unapenda watu wakufanyie nini, wafanyie hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, maelekezo ya Bwana Yesu, maelekezo 9 kwenye hii Mathayo 9, Mathayo 7. Namba 7, ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Huu ujumbe naamini kabisa umewahi kusikia tangu utotoni. Maana kuna waimbaji walihubiri kupitia nyimbo wakiimba Biblia. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana tena imesonga, lakini hiyo inaenda upotevuni. Lakini njia ni nyembamba inayoenda uzima wa milele, na wanaoiona ni wachache. Ndio maana leo duniani watu waliookoka si wengi, ni wachache. Ukilinganisha na idadi ya watu wote duniani, waliookoka si wengi. Kwa makadirio tu ya hizi dini wanasema kuna kama watu milioni 700 wala ambao ni wa Pentekoste, mfano tu. Okay. Niseme waliookoka wawe watu labda bilioni 1 dunia nzima, kutoka katika madhehebu ya kila namna, walio na Yesu Kristo, wanaishi maisha matakatifu, wawe bilioni 1, lakini dunia ina watu bilioni 8. Maanake bado ni wachache. Kumbe eneo kubwa la watu wa ulimwengu wako kwenye njia nyingine. Lakini hata hawa inawezekana wengine ni wokovu tu wa mdomoni, lakini hawajaokoka. Sasa kama dunia labda ina watu bilioni 7, si 8, si 9, halafu wala ambao kabisa majina yao kwenye kitabu cha uzima wanaishi maisha matakatifu wako milioni 100, ujue tu hawa wako kwenye njia ambayo ni nyembamba. Na Biblia inasema katika hii Mathayo 7, ngoja nisome 13 na 14. Biblia inasema hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia inasonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Ulipopata neema ya kuokoka, wewe uliiona hii njia. Biblia inasema wanaoiona ni wachache. Ulipopata nafasi ya kuongozwa sala ya toba kwamba kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, na ambatana na wewe Bwana Yesu. Bwana Yesu, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Wanaoweza kuwa na hiyo nafasi ni wachache. Wanaoweza kuiona hiyo nafasi ni wachache. Wewe ambaye kabisa unanyosha mikono juu, unasema Mungu niko hapa leo, nimeamua kuokoka, hakika ni wachache. Walio wengi wako kwenye njia pana, lakini naenda jehanamu. Sasa Bwana Yesu anasema ingieni kupitia mlango huu ulio mwembamba. Huo mlango unaitwa wokovu. Hakikisha uko kwenye wokovu wa Bwana Yesu kwa utakatifu. Kama yuko anayeigiza, achana naye. Kama yuko si baridi si moto, haeleweki, achana naye.
Kama yuko anakushauri kwa habari ya dhambi, achana naye. Wewe ng'ang'ania na wokovu. Ni njia nyembamba. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine yanahitaji wewe ujikane. Wewe ujikane. Wengine wanaona fashion kufanya dhambi, halafu wewe hutaki kufanya hizo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8, jihadhari na manabii wa uongo. Katika maelekezo ya Bwana Yesu katika Mathayo sura ya 7. Namba 8 anasema jihadhari na manabii wa uongo. Mstari wa 15 hadi wa 20 ameeleza maelezo mengi kidogo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema jihadharini na manabii wa uongo. Katika ulimwengu wa leo manabii wa uongo ni wengi sana. Manabii wa uongo wote si lazima aitwe jina nabii. Yeyote ambaye anafundisha uongo juu ya kweli ya Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Naamini unafahamu. Siku chache ambazo zimepita kuna masomo ambayo tulikuwa tunasoma chuo cha Biblia tulihitimisha. Namshukuru Mungu. Lakini naomba nikwambie kuna vyuo vingine ni pando la shetani. Kwa nini nasema haya? Kuna chuo kimoja kinatangazwa kila siku. Mimi wameshaniandikia message hata 20 zinavuka. Kinatokea Korea Kusini. Wale watu sijui wanabebeshwa roho gani. Wanajua maandiko kuliko unavyozani. Dakika 5 anaweza kaongea maandiko 30. Biblia inasema katika Yohana ngapi, Yohana ngapi, ni sawa kabisa, ni sawa kabisa. Sasa mwalimu wao alinipigia simu wiki iliyopita, nikajiuliza watu muda mrefu wananibembeleza jiunge na chuo chetu, nikasema kuna kitu gani cha ziada? Hebu ngoja nimsikilize mwalimu wao. Tuliongea karibia nusu saa mpaka akachukia. Ukweli nimwambia chuo chenu ni cha kishetani baada ya kuwa nimegundua mambo kadhaa. Tuliongea mambo mengi mazuri tu. Unajua mtu wa uzima, mtu wa mema baba, huko kote tukakubaliana, tukaenda vizuri, maswali mengi akauliza, nikauliza. Mwisho akili yangu ikanituma. Unajua imani ya Kikristo ya waenda mbinguni imejengwa katika maeneo so mengi sana. Maeneo ya kwanza ni Mwokozi ni nani? Maeneo ya pili Roho Mtakatifu. Nikamuuliza, hivi chuo chenu Roho Mtakatifu ni nani? Ah, Roho Mtakatifu, fungua Ufunuo 12. Nikasema nimefungua. Ufunuo 12 nasema kisha nikaona malaika. Eti yule malaika ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama malaika tangu mwaka gani? Alichokosea zaidi pale pale akakurupuka. Yule Roho Mtakatifu ambaye nyinyi mnamsema, aliyesema kwenye Yoeli 28, alishamaliza kazi yake siku nyingi. Nikasema nipe andiko. Akakosa. Yaani hafanyi kazi. Yaani nikajikuta mpaka sasa napata hasira, nikamwambia hivi, huyo Roho Mtakatifu unaosema alimaliza kazi yake, huyo aliwatokea wale mitume. Alipowatokea, Bwana Yesu anamuelezea katika Yohana 14, anasema hivi, huyo akae na ninyi milele. 14:17 Yohana. Kwa hiyo unaleta Roho Mtakatifu mwingine kwamba eti alishamaliza kazi. Nikasema chuo chenu cha kishetani. Nikamwambia pale pale. Kanisa hajakabidhiwa mtume wala nabii wala mtu wa namna yote, kanisa la watu waenda mbinguni. Yesu alipoondoka, kanisa lilikabidhi chini ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndo atakuwa na sisi hadi uzima wa milele, wala hakuna mahali Roho Mtakatifu atatuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wana chuo chao, wanaweza kuelezea mambo kwa kina sana. Unakijua kitabu cha Ufunuo anaelezea, halafu anakuja kukurupuka kwa sababu anajua imani ya Kikristo imejengwa ni watu kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu kumkubali Roho Mtakatifu na kukubali kuongozwa naye, kumwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Hayo maeneo matatu ndio yanaifanya imani isimame. Kumwambia Yesu ni nani haeleweki. Yesu ni malaika sijui. Yesu lini amekuwa malaika? Nikasema nikikupa ushahidi kwamba Yesu aliwaumba malaika utasemaje? Ni kwa sababu gani? Na wale watu wako busy sana hasa kudili na watu watumishi wachungaji.
Yaani ni kama kitu ambacho kinakuja kuzimisha ukweli wa Mungu. Sasa Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie kwa kusoma tu haya. Jambo hilo lilikuwa jambo la 8, jihadhari na manabii wa uongo. Kwa watu wote wanaofundisha kinyume na wokovu wa Kristo ni manabii wa uongo. Yesu anatuambia tujihadhari nao. Wapo, watakujia, watakufundisha, watasema mambo mengi wanayoyajua. Jihadhari na manabii wa uongo. Namba 9. Kila asikiaye maneno ya Yesu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa wewe unaitwa wito wa ibada, mara unasuasua. Yesu anasema hivi, anayesikia neno lake, maana yake mafundisho ya Biblia haya ambayo unayasikia kila leo watumishi wakifundisha. Anayesikia akayafanya, maana yake akazingatia, akafanya yale maneno, Biblia inasema atafananishwa kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo ulipokuja, maana yake uongo wa shetani ulipokuja, ile nyumba ikutikisika. Inawezekana wewe unaweza kujikuta unatikisika kwenye imani kwa sababu tu haujajengwa kwenye mafundisho. Naomba uwe mtu wa kuhudhuria ibada. Naomba uwe mtu wa mafundisho. Naomba uwe mtu wa kujifunza neno la Mungu. Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Naomba nisome mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Oh, na Yesu ndo mwamba sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndo mwamba. Hilo nalo ni andiko. Kina Musa walipiga kwenye mwamba kwa ajili ya kutoa maji. Alafu Biblia inakuja kufafanua. Sasa wewe unelisikia neno la Yesu na kulifanya. Sasa wewe unayesikia neno la Mungu na kulifanya. Wewe unayesikia neno la Kristo na ukaamua kulizingatia, unafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapa hilo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa neema yako. Umetuasa kwa mengi kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Umetuhasa tusiwe watu wa kuhukumu, tusije tukahukumiwa. Unasema yale ambayo tunapenda sana sisi tutendewe, tuwatendee na wengine. Wewe unasema tujihadhari na mbwa, tusiwape mbwa kilicho kitakatifu. Yako mambo mengi Bwana umezungumza kwenye neno lako. Naomba unisaidie mimi nitembee kwenye neno lako. Msaidie huyu anayesikia ili atembee kwenye neno lako, ili atimize kusudi lake la kuishi duniani kulingana na wewe uliyemuita. Baba, msaidie, mpe neema na uzima katika jina la Yesu. Uwepo wako na nguvu zako ziambatane naye kwa utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.